Hatutaki mabubu, hatutaki mabubu, hatupangwingwi.
Jamii ya walemavu, nimesema kwamba mashirika yote ambayo yako ndani ya Mvita lazima wanaandikie people with disabilities. Hawa watu lazima wajumlishwe kwa sababu Waswahili wanasema kwamba Mwenyezi Mungu hakupi kilema akukosesha mwendo. Lazima kuna ujuzi fulani ambao uko nao, lazima kuna elimu fulani ambao uko nao ambao hata mtu aliyokamilika hana. Ukiangalia hata pale Bombolulu utapata kuona jamii ya walemavu wao ndio wamekuwa maseremala wazuri, wanatengeneza vitanda vizuri, wanatengeneza makochi mazuri. Mashirika ambayo yako hapa Mvita lazima pia hawa watu wakuwe absorbed, alafu tuangalie ile kazi ambayo wanaweza kufanya.
Na hapo ndio step ya kwanza Mheshimiwa Twaha ameanza Mvita ya kwamba yeye sio mtu wa ubaguzi, analeta watu wanaoishi na ulemavu on board, ameleta vijana on board, ameleta wakina mama on board, hata wazee wako on board. Situpatie kura kwa hilo.
Mimi sitobagua watu kwamba eti huyu alikuwa ni mtu wa ODM ama huyu alikuwa ni mtu wa Ford Kenya ama huyu alikuwa ni mtu wa UDA. Watu wote wa Mvita itakuwa ni wangu. Ni wajibu wangu mimi nitumikie watu wote. So ile social hall ilikuwa inafaa itumike na watu wote pasi na kuangalia chama wala jinsia wala dini wala rangi.
Unajua issue ya chama nafikiri ndo donda sugu kwetu. Yaani unapata mtu wa miaka 5 afanye kitu, alafu baada ya miaka 5 anapewa tiketi ya ODM apite, afanye tena bure miaka 5, sio? Kwa hivyo sisi tumeamua nikae na ndugu yangu kwa sababu nimemwona ni mchapakazi. Na tutatembea Mvita nzima to make sure kwamba haya mawazo yetu sisi watu wameyajua. Alafu wao wenyewe wataamua kiongozi gani ambao akiingia pale atawasaidia. Kwa sababu lengo letu sisi ni kuwasaidia wanyonge na wasiojiweza katika society, ku make sure kwamba wanaishi vizuri kabisa. So ni kutembea na watu ambao wana akili kama sisi, wana mawazo kama sisi. Hatuwezi kutembea na mtu ambaye yeye lengo lake yeye ni yeye na tumbo yake na mabosi wake. Hilo hatuwezi kufanya. So hilo ndo lengo la kusimama kama MCA na lengo la kumsupport ndugu yangu Twaha.
Twaha,